Madhumuni ya kukutana hapa ni kuwapa taarifa kuhusiana na siku ya posta duniani. Kama mnavyofahamu, tumekuwa na wiki ya wateja, lakini sambamba na wiki ya wateja tuna wiki ya posta duniani ambayo tutakuwa na maadhimisho yake pale tarehe 9 mwezi wa 10. Kwa hiyo niende moja kwa moja kutoa hii taarifa kwa umma kupitia nyinyi wanahabari wenzangu. Ndugu wanahabari, kwanza nitumie fursa hii kuwakaribisha tena kwenye ukumbi huu wa bodi, na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kukutana, na niwashukuru nyinyi wanahabari wenzangu kwa kuitikia wito wetu kufika kwa wingi katika tukio hili la leo. Wiki ya posta duniani imeanza sambamba na wiki ya wateja duniani, na tumeona ni vizuri tuwaite ili muweze kujulisha umma nini ambacho kinaendelea na nini ambacho tunakitarajia. Kama ambavyo wengi wenu mnafahamu, shirika la posta ni mwanachama mteule kama nchi ya Tanzania ni mwanachama wa Umoja wa Posta Duniani. Kwa hiyo shirika la posta ndio limeteuliwa kama mwakilishi wa designated, wanaita designated postal operator. Kwa hiyo katika maadhimisho ya mwaka huu Tanzania inaungana na nchi zingine 192 duniani kwa ajili ya kuadhimisha siku ya posta duniani. Kwa hiyo labda niende kwa kifupi kabisa kwenye historia. Umoja wa Posta Duniani ulianzishwa mwaka 1874 jijini Bern, Uswisi. Na kama mnavyofahamu ilikuwa ni tarehe 9 mwezi Oktoba mwaka 1874. Na nchi yetu ya Tanzania ilijiunga kwenye huo umoja mnamo tarehe 29 Machi mwaka 1963. Kwa hiyo tunapoongea leo ni miaka 148 tangu kuanzishwa kwa umoja huo. Kwa hiyo Tanzania ni mwanachama, na labda tu kwa taarifa ni vizuri kujua kwamba Tanzania ni mwanachama hai ambaye anashiriki kikamilifu kwenye umoja huo, na kwa sababu ya juhudi nyingi za viongozi wetu Tanzania imeweza kuwa mshiriki muhimu sana. Tanzania kwa sasa ni mjumbe kwenye mabaraza yote muhimu ya maamuzi ya Umoja wa Posta Duniani. Yako mabaraza mawili, ukiacha mkutano mkuu ambao ni wa mawaziri wenye dhamana ya posta duniani, lakini pia Tanzania mwaka jana iliweza kushinda viti vya ujumbe kwenye mabaraza hayo muhimu. Liko baraza la utawala ambalo lenyewe linakasimiwa madaraka na mkutano mkuu wa mawaziri. Tanzania ni mmoja ya mjumbe kwenye baraza hilo, na liko baraza la uendeshaji linaitwa Post Operations Council. Kwa hiyo unaweza ukaona ambavyo nchi yetu kupitia rais wetu, kiongozi wetu Samia Suluhu Hassan, tumeweza kufanya Tanzania ing'ae kimataifa katika eneo hilo. Niende moja kwa moja kwenye kauli mbiu ya mwaka huu. Kauli mbiu ya mwaka huu ni posta kwa kila mtu, The Post for Planet. Ndugu wanahabari, kwa niaba ya Posta Master Mkuu niwakaribishe kushiriki kwenye maadhimisho ya wiki ya posta. Tutakuwa na maeneo kama matatu, tukianzia na siku ya kesho ambayo ni tarehe 7. Tutakuwa na washa. Washa hii itafanyika makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano pale TCRA. Hii washa itakuwa ni ya watoa huduma wa mawasiliano wa mambo ya posta, na tunaita Postal Courier Services, ambapo watapata nafasi ya kuongea mambo mbalimbali ikiwepo utoaji wa huduma, kanuni, ubora na mambo ya kuzingatia kwenye utoaji wa huduma na uboreshaji wake. Na tarehe 8 tutakuwa na kongamano kubwa ambalo nyinyi wanahabari wote mnakaribishwa. Litakuwa pale Ukumbi wa Mwalimu Nyerere wa kimataifa hapa katikati ya mji. Kongamano hilo litakuwa na mijadala inayohusu biashara mtandao na anwani za makazi. Kwa hiyo watabadilishana wataalamu wa mambo ya mitandao, shughuli za posta na namna ambavyo anwani za makazi zinatumika. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kusikia usalama mitandaoni. Najua wengi ni watu wa kidijitali, kwa hiyo tutapata nafasi kupitia forum hiyo kuweza kujua mambo mbalimbali. Ndugu wanahabari, ni katika mtiririko huo ambapo sekta ya posta nchini Tanzania itakuwa ikiadhimisha siku ya posta, tunao manake tumejumuisha wadau wetu wote tukiongozwa na wizara, mamlaka ya mawasiliano na shirika la posta. Na kwa upande wa shirika la posta tulikuwa na mambo mengi ambayo tulikuwa tumeyaandaa kupitia siku ya posta duniani. Na tarehe 9 kama ambavyo nimesema ndiyo kilele cha siku ya posta duniani. Tutakuwa na mambo mbalimbali ambayo yatafanyika pale Mwalimu Nyerere, na moja kati ya mambo ambayo yatafanyika ni kwamba siku hiyo kutakuwa na wakati wa maadhimisho. Kama ambavyo siku hiyo ilipoanzishwa ilikuwa imelenga kufanya reflection, yani kama kukumbuka wapi tumetoka, wapi tulipo na wapi tunaenda kwenye sekta ya posta. Na hii ni kusaidia kuonyesha kwamba posta kadri teknolojia inavyobadilika na yenyewe inabadilika. Kwa hiyo shirika la posta litakuwa na uzinduzi wa huduma mbalimbali. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha sana muweze kushuhudia hiyo tarehe 9 tazindua huduma mpya kabisa za kidijitali, na ndio mwelekeo wa shirika ili kuona kwamba tunaposema posta ya kidijitali maana yake nini. Lakini pia nirudi kidogo kwenye lile kongamano. Watoa mada mbalimbali watakuwepo na mambo mengi yatajadiliwa. Kwa hiyo tunatarajia kwamba wafanyabiashara, wajasiriamali na hata kama una jamaa zako ambao wanashughulika na maeneo hayo, basi waambie liko kongamano ambalo linaongelea fursa mbalimbali. Duka la posta nalo liko duka la posta mtandao ambalo linawahusisha wajasiriamali. Tukirudi kwenye tarehe 9, mgeni rasmi atakuwa ni waziri wetu Mheshimiwa Nape Moses Nnauye. Ndiyo ambaye atakuwa mgeni rasmi kwenye tukio la tarehe 9. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, niwakaribishe rasmi, na kwenye siku ya maadhimisho ya tarehe 9 kama nilivyosema, tutakuwa na matukio mbalimbali. Moja kati ya matukio ya kuvutia ni tukio la kihistoria ambalo tutalifanya siku hiyo. Wengi wenu ambao mnakumbuka tulikuwa na kusaini makubaliano ya kufanya biashara na posta ya Oman. Tayari matunda yameanza kuonekana na wenzetu wa Oman watakuwepo siku hiyo. Tutakuwa na uzinduzi wa stamp maalum ambayo imechapishwa kwa ushirikiano wa Posta ya Tanzania na Oman. Lakini pia tukio lingine kwenye siku hiyo, wale ambao mnafuatilia kwenye vyombo vya habari, tulikuwa na mashindano. Tuliandaa mashindano kwenye mafungu matano. Kwa hiyo siku hiyo itakuwa ni siku rasmi ya kuwatangaza na kuwapa zawadi wale washindi ambao walifanikiwa kushiriki na kushinda kwenye mashindano hayo. Labda niende haraka haraka kwa wale ambao hawakupata bahati ya kusikia. Tulikuwa na mashindano ya aina tano. Shindano la kwanza lilikuwa ni uandishi wa barua kwa wanafunzi chini ya miaka 18. Lengo la shindano hili ni kujaribu kujenga vipawa vya uandishi. Kama mnavyojua wanahabari, dunia sasa hivi ni ya mkato. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ukimwambia mtu akuandikie kitu inakuwa tatizo. Kwa hiyo tunajaribu kujenga kutoka chini kwamba vijana wadogo waweze kujenga uwezo wa kuandika.
Lakini shindano la pili lilikuwa ni uandishi wa insha kwa wanamichezo na jamii, ambalo nalo watu walishiriki na tutapata washindi watakabidhiwa zawadi zao. La tatu lilikuwa ni uandishi wa makala kwa sisi wanahabari. Naamini baadhi yenu labda walishiriki. Basi siku hiyo tutakuwa mgeni rasmi atatoa zawadi kwa washindi. Lakini pia la nne lilikuwa ni ubunifu wa mifumo ya TEHAMA katika mawasiliano ya posta. Nalo pia tutapata wale ambao wameshinda. Na la mwisho lilikuwa ni ubunifu wa video inayotumia vibonzo. Kwa hiyo niwakaribishe sana mje kushuhudia, na pengine kama upo wewe uliyeshinda tukupongeze, lakini itakuwa vizuri sana kama mtaweza kushiriki ili kuweka hamasa kwenye eneo hili ambalo ni la ubunifu wa TEHAMA, uandishi na mambo ambayo yanaweza kukuza vipawa vya watoto tangu wakiwa wadogo. Ndugu wanahabari, matukio haya yote yatafanyika tarehe 9 ambayo ndio kilele cha maadhimisho. Kwa hiyo kutakuwa na jambo la uzinduzi pia wa stamp maalum ambayo inaongelea utalii wa Tanzania, na kwenye uzinduzi huo tumeweza kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kwenye swala la utalii na kwa kuchapisha stamp. Kama mnavyofahamu, wale ambao ni wakongwe kama mimi, stamp ni balozi. Stamp ni balozi anayepita nchi zote. Kama nilivyowaeleza, sisi ni wanachama wa Umoja wa Posta Duniani. Kwa hiyo maana yake stamp inaenda kwenye nchi 192. Kwa hiyo stamp inapoenda na vivutio vya wanyama wa Tanzania, maana yake inatangaza ule utalii wa Tanzania kupitia stamp. Kwa hiyo hiyo nayo itazinduliwa siku hiyo.
Swali la kwanza linataka tuonyeshe gap iliyokuwepo miaka yote. Tunafanya maadhimisho kila mwaka. Ni gap gani ambayo umeona mnataka kuiziba? Nini niweke sawa? Ni kwamba shirika la Posta Tanzania limekuwa likikua ndani ya mageuzi. Mabadiliko mbalimbali ya teknolojia yanavyokuja na shirika linajinyumbua. Kwa sasa tuko tumejikita katika mageuzi ya teknolojia. Na wewe umeuliza ni yapi? Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, baada ya kugundua gepu kubwa iliyopo kati ya mawasiliano ya aina fulani ya jamii na aina fulani ya kundi kubwa la watu wenye umri mkubwa, kuna gepu kubwa kwenye mawasiliano kuanzia ya simu, lakini na mitandao ya kijamii, mitandao ya kifedha na mitandao ya vyombo au vitu, yani matumizi ya vitu. Shirika la Posta baada ya kugundua hivyo likaja na mkakati ya kumwezesha mwananchi, kwa sababu sisi ni wawezeshaji. Sisi sio creators, sio watengenezaji wa hayo. Sisi ni wawezeshaji. Tunawezesha wapi? Tumeangalia gepu kubwa ya uagizaji wa vitu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tuna bridge gap. Ndio maana tunaanzisha duka mtandao. Tulipoanzisha duka mtandao, wananchi wameingia, lakini tunapowaletea tunagundua kuna mawasiliano ya kumfikishia taarifa yule mwananchi. Ndio tumekuja na Posta Kiganjani. Unaanza kugundua sasa. Kwa hiyo pale ambapo umeagiza huhitaji tena kutumia karatasi na kalamu, utatumia simu yako hiyo. Ndio maana tunakuja Posta Kiganjani ili huduma ambazo ungezipata kwa kuzifuata utazipata ukiwa nao. Ndio maana hapa tunasema sasa tuna bridge hiyo gap. Utatumia simu yako, utaagiza, kifaa kitakuja, kikija pia wewe utapewa information au taarifa kupitia hiyo. Kwa hiyo ndio hiyo gap ambayo tunai bridge, na ndio hapo tunaenda kuizindua sasa ile huduma ya Posta Kiganjani. Mwaka jana tumezindua duka mtandao kwa sababu ndio tulijua ilikuwa gap. Kwa hiyo kadri tunavyoendelea mabadiliko na sisi tunaenda nayo na tunajinyumbua kwa njia hiyo. Hapo ndio tulipojikita mwaka huu, lakini pia baada ya kugundua kwamba sisi tuna mahusiano sana, kuja hii swala la pili. Tukagundua kwamba shirika la Posta Tanzania lina mahusiano na hizo nchi 192.
Lakini sasa tunakuja tunasema tunataka tutangaze utalii wa Tanzania. Je, ni utalii gani ambao umeuona wa nguvu sana mpaka mkaenda kuleta? Lakini tunavyo vitu vingi. Tuna vimondo, tuna utalii wa Zanzibar Malikale, tuna Malikale ya Kondoa, tuna kila sehemu, tuna lile jiwe linalocheza Ukerewe, tunayo mengi. Tukasema tuanze na nini? Kwanza tuna historia ya mahusiano kati ya Tanzania na Oman kubwa sana ya miaka na miaka, tangu karne ya 17 ikaja karne ya 18. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wasiofahamu, tunayo jengo maalumu sana Tanzania, hili linaitwa House of Wonders. House of Wonders au jengo la maajabu. Lina maajabu zaidi ya 10, lakini nitasema manne kwa haraka. Jambo la kwanza, ni jengo pekee la kwanza Afrika lenye nguzo ndefu za chuma Afrika nzima. Lakini pia ni jengo la kwanza pekee ambalo lilikuwa refu kuliko yote Afrika kwa urefu. Lakini ni jengo la kwanza Afrika kuwa na lifti. Yaani Tanzania hii ndio kama walivumbua kuwa na lifti wa kwanza. Lakini cha nne, ni jengo pekee lililokuwa Afrika lenye umeme wa kujitegemea. Kwa hiyo hayo maajabu ukiyasema, Watanzania wengi hata hawajui. Nadhani na wengi mnaponisikia hapa ndio kumbe Tanzania ndio ilikuwa kwanza kuwa na jengo refu. Lakini kumbe Tanzania ndio ilikuwa kwanza kuwa na jengo lenye gorofa, lenye yani gorofa maana yake urefu, lakini pia kuwa na lifti, lakini pia kuwa na umeme. Sasa kwa nini ilionekana kuwa la ajabu? Wavuvi ndio waligundua hayo maajabu. Wakipita kule baharini wanagundua kuna sehemu kuna waka, mengine yote ni giza. Ni nini? It should be something wrong, au kuna kitu cha ajabu. Wakipita mchana ni jengo la kawaida kwa kuwa une umeme, lakini ukiingia mle ndani unapanda lifti. Kwa hiyo hiyo ndo maajabu ambayo tunaanza kuyasoma. Kwa hiyo hilo jengo sasa lilijengwa na masultani. Kwa hiyo usultani ule ni maana yake kwa toka Oman. Sasa yale mahusiano ndo tunataka kuyajenga zaidi. Tumetengeneza stamp ya pamoja inayosema House of Wonders, kuitangaza utalii wa hilo jengo. Hiyo ndio upande wa kwanza. Kivutio cha pili tukasema tunamuunga mkono mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kutengeneza Royal Tour. Ameenda maeneo mengi, lakini tumegundua kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatokea sana. Cha kwanza, Mlima Kilimanjaro. Kama mliona ile Royal Tour. Kwa hiyo tunataka tu amplify sasa kwamba sasa tuna Mlima Kilimanjaro, Watanzania watalii waje wauone, wafike, wautembelee. Ni wa kawaida umeshazoeleka, lakini tunaweka katika hali fulani. Na kwamba unazungukwa ule mlima na Big Five. Kuna wanyama watano wakuu. Wa kwanza simba. Na tunaposema Big Five maana yake ni wale wanyama wakali wa porini. Kwa sababu wengine wanasema wanyama, tukisema wanyama wanamweka na mwingine sijui sungura, hapana. Tunasema wale wakali, akiwemo simba namba 1, akiwemo faru, akiwepo nyati, akiwepo tembo na chui, ndio Big Five. Tumewapanga vizuri kwa maana ya kuonyesha utalii wenyewe. Kwa hiyo litatolewa maelezo pia. Kila toleo la stamp litatolewa maelezo ya kushadidia kwa nini tunasema kwamba hili linaenda kusukuma utalii wa Tanzania.